Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nawashukuru sana NIRA kupitia kwa dada Edith, lakini zaidi niwashukuru sana rafiki zangu kina Vincent na Charlene ambao niliwaeleza azma yangu ya kuendelea kushirikiana na jamii katika kutoa misaada mbalimbali, na walipokuja kutembea katika mbuga zetu wakaona pia waweze kuungana nami katika kusaidia kutoa msaada huu tuweze kufanya shughuli hii pamoja. Kwa kipekee nawashukuru sana kwanza kwa muda wao, nawashukuru sana kwa kuweza kutembelea Tanzania, lakini zaidi nawashukuru kwa sababu wanamfundisha mtoto wao, na huu ni wito ambao tungependa pia kutoa kwa watoto wengine na hata sisi wengine pia, na mimi binafsi watoto wetu kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ili waweze kujenga moyo wa kizalendo na zaidi kuwa na moyo wa kuweza kujitolea, kwa sababu wasipotembelea watoto wenye shida inakuwa ni ngumu kuweza kujua watoto wengine wanakabiliwa na changamoto za aina gani. Kwa kipekee ninawashukuru sana sana kwa moyo wao, nashukuru sana sana kwa kuweza kujitolea kumleta kijana wao na ambaye leo anatimiza miaka 12. Nimefurahi sana na kwa kweli nampongeza na nawapongeza wazazi wake. Lakini zaidi kama mnavyoona vifaa hapa, tumeleta mabegi ya shule, tumeleta uniform takriban tatu tatu kwa kila mtoto, soksi, viatu, chakula cha muda mrefu kabisa, nadhani miezi 3 mpaka 6 inaweza katosha, pamoja na vifaa vingine. Lakini zaidi kwa kuwa kituo hiki ili kuwaunga mkono, kwa kuwa na wenyewe wanafuga kuku na ili waweze kuendelea kujikimu na kujitegemea, tumewaunga mkono kwa 2,300,000 ambao ni hii hapa tutawakabidhi ili ziweze kuwasaidia kununua chakula pamoja na mahitaji mengine kwa ajili ya kufugia kuku ili waweze kuwachinja, waweze kumalizika muda wao wiki 6 na hatimaye waweze kujipatia kipato zaidi kwa ajili ya kituo hiki na waweze kuendeleza mahitaji mengine ya kituo. Tunaamini msaada huu utaweza kuwafikisha, si kikubwa, ni kitu kidogo, lakini tunaamini kupitia mradi huu wa maendeleo utaweza kuwafikisha mbali zaidi, na ikiwezekana hata mwakani labda uniform kama hizi hawatahitaji tena msaada kutoka kwetu, wanaweza wakajikuta wakaendelea wenyewe. Kubwa ninalowaomba waendelee kupata ushauri wa wataalamu, maafisa wetu mbalimbali wa mifugo, ili waweze kuwashauri katika miradi yao ya mbalimbali ya ufugaji ambao wanaifanya hapa, waweze kufundishwa, waweze kuifanya kitaalam, ili mtaji huu usiweze kupotea, ili tutakapokuja hata mwakani badala ya kukuta kuku 500 tukute kuku 1000, lakini tuweze kuona kituo kimepiga hatua kubwa na miradi mingine mingi. Lakini zaidi nikupongeze sana sana kwa moyo wako. Kituo hiki tunakifahamu, tumekuwa tukija sisi kama familia Kariuki karibia kila mwaka. Mmekuwa mkija Boxing Day, tunakaa tunakula pamoja na watoto hawa. Tunatambua uwezo wako na uaminifu wako mkubwa na moyo wako ulionao wewe na familia yako na mapenzi mema kwa watoto hawa. Tunakuomba uendelee hivyo hivyo, usisite, endelea kuwahudumia wengi wenye uhitaji, lakini zaidi kubuni miradi mingi zaidi ya kiuchumi ili kituo hiki kiendelee kuhudumu na kuweza kusaidia watoto wengi zaidi. Tunakushukuru. Yeah.
Angezitoa kabisa. Kweli kabisa mheshimiwa. Sio sasa umekabidhi box.
Umeweka malapulapu.
Malapulapu.
Weka vizuri, sambaza. Ziweke kama zimesambazika hivi.
Jamani, sio Nigeria sisi. Kwa Nigeria.
Moja ile
Hapo sawa.
Hivi, hivi.
Ila wenyewe wako mbali.
Vincent Family kwa msaada mkubwa kwetu waliotoa. Tumepata chakula cha kutosha, ha? Tumepata viti, nguo za shule, viatu, mabegi ya shule, yani kitu vyote ambavyo vinamhusu mtoto shuleni. Na sio hivyo tu, bahati mbaya wakati wa mvua ile kubwa sisi tulidhania kule nyuma kwetu, unajua eneo letu ni kubwa, ukuta ulianguka. Kwa mchango wao tumeanza kutengeneza. Nafikiri tutaenda kule nyuma mtaona. Mtaona kule mafundi wameanza. Kwa hiyo hivyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunasema asante Bwana Vincent. Nasikia leo birthday yako. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki, abariki familia nzima. Tunasema karibuni sana NIRA. Isiwe leo tu, kila siku karibuni. Be? Jina langu mimi ni Edith Rose Moyo. Ni mama mwenye watoto wawili. Nikichanganya na hawa mimi na watoto, mama mwenye watoto 39.
Hujaeleza miradi yako unayofanya ile ambayo tutachangia pia.
Aha. Okay. Sisi hatukai hivi hivi, hatulei na tunalea yani kwa kunini, tunajitahidi. Sisi tunalima. Tukienda kule nyuma mtaona tuna mchaichai. Tunalima mchaichai. Mnaona huko mbele tuna mapapai tunalima. Tukiwa nalima mboga mboga pa katikati, jua imekuwa kali sana. Tutaenda kule ndani tutakuta tunafuga kuku pia. Yote hii kwa sababu ya kunini? Kusupport kituo chetu. Sio kila siku uwe Matonya, si unakumbuka Matonya? Kwa hiyo tumeona bora na sisi tujinini? Tujiongeze. Na hiyo ndio kitu ambacho tunafanya, hata watoto nawafundisha kwa staili hiyo kwamba ya kunini? Ya kujitegemea.
Una wito gani basi kwa jamii?
Ya wito kwa jamii, kwa kweli tunapenda sana hawa watoto kusaidia. Yaani kila mtu aweze kusaidia watoto kwa sababu ukweli uliokuwa wazi, watoto wahitaji sasa hivi ni wengi sana. Ni wengi, ni wengi sana. Na wanasoma, sisi shule tukienda walimu wanatuambia tuongeze nini? Watoto. Unaona, watoto wengi wana shida, lakini uwezo mdogo. Naomba Watanzania wenzangu, watu wote jamani, tuwasaidie hawa watoto wahitaji. Sio kwamba mtu unasaidia basi unacho, hapana. Kile kidogo mtu una nini, una share na watoto. Sio kwamba Mama Nira ninacho, hapana, sina. Lakini kidogo ninachokipata na share na watoto. Kwa mfano kama Nira hapa, kama hapa kwetu eneo zima hili watoto wengi nani, uwezo ni mdogo. Kama umeona kwenye bango letu sisi, ada ni shilingi 20,000, 30,000, 40 kwa mwezi. Sisi tunafanya 15,000, tunataka kila mtoto aje, na ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ada ni 15, chakula ni shilingi 5,000. Kwa hiyo tuna hivyo watoto wadogo wengi wanakuja. Sasa mtu anaweza akaacha mtoto akaenda akafanya shughuli zake. Unaona? Kwa hiyo sisi tuko zaidi kwa ajili ya kunini? Kusaidia, sio kwa kutafuta pesa. Ndio. Tumepita sana tu kuanzia 2000 mwanzo tulikuwa kama tuna watoto wanakuja na kwenda. Alafu 2007 watoto 2006 watoto wakakaa ndani ya makao. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. Fika 2007 bahati mbaya kituo chetu kilipata ajali ya moto. Kama mlikuwepo Dar es Salaam mnasikia kituo cha watoto yatima cha waka moto ajabu Mbagala ndio kilikuwa ni hiki hapa. Nafikiri Clouds walikitangaza sana, lakini walikuwa wanaogopa kuja kwa sababu moto unawaka unaisha hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka hivi tulivyokuwa, na ninaweza kusema uwazi kweli kwamba waliotupokea kwanza kabisa kituo hamna kitu, yani hii majengo yote ni mapya, ni Mama Kairuki. Alivyokuja aliona kweli hali ni mbaya na alianza kutusupport. Kwa hiyo tunashukuru wote, familia yote na watu wadau mbalimbali walizidi kuja kutusupport. Nira imepita kwenye njia nyingi sana, yani changamoto nyingi sana mpaka tumefikia hapa, na tumelea watoto wengi sana, watoto ambao tulikuwa tunao yatima na wenye mazingira hatarishi. Tumepita kwamba mnakumbuka kuwa kuna Mbagala kunakuwa na group ya mbwa mwitu ya basi naweza nikasema kwa sifa, yani kwa kujidai kwamba mimi ndo niliua mbwa mwitu, Nira ndo iliua mbwa mwitu, kwa sababu nilikusanya mbwa mwitu wote hapa nikawabadilisha wakawa kawaida, ndo ni mwisho wa mbwa mwitu ilikuwa Nira. Naona. Alafu kama mnakumbuka kuna kwa Mbiku pale katikati kulikuwa kuna tisha sana wa nani wa dawa za kulevya, na hamna mtu mwingine ni Nira. Nilipata msaada kutoka Tume ya Dawa ya Kulevya, tukafanya semina na wale, namshukuru Mungu lile grupu lilikufa baada ya kupata elimu kuhusu dawa za kulevya. Kwa hiyo tuko na watoto wadogo mpaka wa sekondari. Kuna walikuwa graduate wameshamaliza, wengine wanamaliza sasa. Tuna wa form 4 wanamaliza, tuna wa primary na tumeanzisha daycare center. Kwa hiyo Nira sasa inazidi kwenda. Karibuni sana.
Jumla watu
Be?
Jumla idadi tunao sasa hivi tunafika 37. Kuanzia chekechea mpaka nani chuo. Chekechea. Hapana, tuna watoto wa ndani na nje ya makao ambao wanaishi na walezi, tunawasupport huko huko ndio.
Our great honor to get Minister Angela help to help the children. We hope in future, if possible, we will through here to give more help and more do something more. So she is very, very busy. We very appreciate for her time because she is minister. So every day very busy. Special now is SADC summit. So we very, very appreciate for her time and for her help. Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
And we said you want to speak anything?
Thank you. 就是谢谢。
Anything?
Thank you.
Huh? Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Thank you. You want to speak?
Okay. Here I see so many kids, so lovely. I'm very happy to see them. And today is a very meaningful day for my family because today my son is 12 years old. And from now on, he will understand that not only we can get the love from other people, from parents, we also can use our own way to share our love to other people. And here, I hope all these children, they also love each other and also can study hard and in the future can do great job and maybe also can study in China and do lots of meaningful job for all of the people for the world. And here the staff, they work very patiently and very nice to the kids. I appreciate. So today is also a great lesson for me to learn and meaningful for my life. I hope in the future we can do more for these kids. Thank you.
This is very beautiful traditional Chinese music.
Yeah,
You can listen in
Take one.
Now? Hand touching like this Chinese paper cut, paper cut.
Nialike mimi peke yangu. Mimi peke yangu bwana. Sogeni basi, sogea mchukue. Sogea mchukue. Chukueni, sogeni mchukue, sogeni.
Yeah. 都打开。嗯，对。
Chinese culture. Special music.
Hata ukisimama hapo hapo sio mbaya. Hata ukisimama hapo hapo sio mbaya.
Najua wewe si mrefu.
Niwe mfupi.
Atawachia zile mtakula zote wenyewe, sawa?
Hi, boys. Come, come, enjoy together, share together.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko, Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.